Can I prophesy?
Prophesy.
Can I go deeper?
Go deeper, Papa.
Can I go deeper?
Go deeper, Papa.
Mungu amempa ukubwa, amempa nyota sana kubwa huyo mtoto.
Amen papa.
Hata wakati unajifungua huyo mtoto ulipata shida shida.
Amen papa, ni kweli, ni kweli.
Walikuwa wamekwambia kuna operation, kuna nini, kuna nini.
Amen, nilikuwa naanguka pressure ya kufa papa.
Pressure ya kufa.
Amina.
Wakati na ujauzito huyo mtoto alipita mikili mikili mingi.
Amina papa, ni kweli kabisa. Mwanangu anaumwa, anashindwa kusoma.
Anaumwa, anaumwa.
Tumepima Tabora nzima, hana ugonjwa. Tumekuja Mount Meru, hana ugonjwa papa.
Relax, Roho wa Bwana yuko anakuja kwenye faili la kesi yako.
Prophesy.
Hii ni sauti ya imani. Mungu anamponya tayari.
Asante Yesu.
Ametoka Tabora, amepima skani, skani na skani ya zote, hamna iliyoweza. CT skani ya Bwana imeona tatizo.
Prophesy. Go deeper, Papa.
Haleluya. Roho wa Bwana amesema nikwambie vita zako zinatoka kwenye makaburi ya upande ambako ulienda kuolewa. Kuna makaburi, kuna ngome fulani ambayo inatakiwa iwake moto.
Asante.
Upande ambako ulienda kuolewa. Mahali ulienda kuolewa, walijaribu kukataza usiende kuolewa na walikukataa. Kuna mtu alikataa.
Ni kweli kabisa.
Usimtaje. Haleluya. And then sasa ulipoingia kuna spirit ambayo ilikuja pia katika maisha yako ikasema nitakukomesha. Because I'm seeing namba 1, 2, 3, 4. Ilipofika namba 5 Mungu akasema niweke pembeni watoto wawili, nibakize namba 3. Mimi sijui na watoto wangapi.
Nina watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Prophesy.
Hii namba 1 hii nimeona iko kwenye kakifungo kamoja. Wanasema huyu mtoto wa kiume hawezi kufurukuta kwenye familia yetu. Hawezi kufurukuta kwenye familia, tutamuua. Kuna saa nyingine anakuwa na akijaribu kupumua, saa nyingine ukijaribu kupumua upumui vizuri, sio? Ni kama kifua kinabana.
Ndio, ndio.
Uelewe maana yake nini? Mungu anaondoa kila kitu ambacho shetani amepanda ndani yako katika jina la Yesu. Kutokea Tabora mpaka kuja hapa, Mungu anakusaidia leo.
Amen.
Mungu anamponya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Jana usiku aliumwa sana papa, na simu tulikupigia. Wifi yangu alikutajia jina Godlisten, ndio huyu, kasema mlete madhabahuni. Nikairisha safari, tumbo chini ya kitovu, basi hamna kingine.
Ni tumbo basi, hamna kingine.
Wamepima yeye ni mzima, lakini anaumwa.
Mungu anamponya.
Hata jana hatujalala.
Kwa hiyo nahisi maumivu saa hizi?
No.
Hamna. Mimi nataka kusikia kama nahisi. Tukishamponya tumuulize. Kwa sababu hapa Yesu yupo. Tukishamwambia imeisha hiyo, alafu tumuulize unajisikiaje?
Alikuwa akikuangalia anasema, mama, nataka nifumbe macho, nasikia usingizi nikimwangalia mtumishi. Nikasema asante Yesu.
Mungu anamponya sasa. Ponyaji sasa. Ponyaji kikamilifu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ndio spirit kwenye tumbo. Kwenye tumbo hamtakaa tena. Kwenye tumbo hamtakaa tena. Atasoma huyo mtoto, hamtamzuia kusoma. Hamtamzuia kusoma kuanzia leo. Hamtamzuia kusoma kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo, majini kutoka upande wa baba, upande wa mama. Toweka, toka kabisa. Mwache, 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 mwache. Mwache, mwache in the name of Jesus. Receive healing, pokea uponyaji kikamilifu. Pokea uponyaji kikamilifu kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kikamilifu kuanzia leo. Pokea ukombozi kikamilifu kuanzia leo. Pokea ukombozi na uponyaji kikamilifu. Yes. Huru kabisa kwa jina la Yesu Kristo. She's free now and he's free. Kijana wangu simama. Simama. Pamoja na hichi ambacho nimekiona, alilishwa kitu kwenye ndoto. Mtachukua tu mafuta na damu ya Yesu. Damu ya Yesu anywe mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, sawa?
Amina baba.
Mtachukua pale nyuma, sawa? Lakini pia atachukua mafuta, atakuwa anapaka mwili mzima asubuhi akiamka na usiku akitaka kulala.
Amina sana.
Na hii ni kwa sababu hali inayomtesa inaenda inarudi kwa sababu ya watu wanaomchunguza.
Asante baba. Asante baba.
Wakimchunguza ikaribia mitihani tu wanaachilia alafu anaumwa anarudi nyumbani.
Amina baba.
Ikaribia mitihani tu.
Hadi nimemhamishia Arusha. Nimesema nibadilishe mazingira ya Tabora baba.
Bado tu.
Nimemhamishia Arusha akae na wazazi wake.
Lakini bado tu. Mungu anamponya tayari mama. Usiwe na wasiwasi. Imeisha leo.